Iliyotolewa kinyume changu ifutwe kwa damu ya Yesu. Haujasema, sema kuanzia leo ninatamka kafara za damu zilizotolewa kinyume na maisha yangu, hizo kafara zinafutwa kwa damu ya Yesu. Mpe Yesu makofi kama unaamini zinafutwa. Sasa kuna mahali nataka twende, ndio maana nimekuambia ukiri hivyo. Kafara inapotolewa ni kitu kinachinjwa. Yaani tunaposema sadaka ya kafara inamaanisha ni kitu kiliyochinjwa. Kuku inaweza kuchinjwa ikawa ni kafara ya damu. Ng'ombe anaweza kuchinjwa akawa kafara wa damu. Kondoo anaweza kuchinjwa akawa kafara ya damu. Na damu ina tabia ya kuongea. Damu ina tabia ya kunena. Damu inapomezwa na ardhi inaanza kuzungumza. Damu inapomezwa na ardhi ina tabia ya kuongea, ina tabia ya kunena. Uendapo hiyo damu pia ni ya mnyama, inaweza ikaongea uendapo imeelekeshwa kuongea. Sasa damu inaponena inaweza ikaharibu maisha ya mtu, inaweza ikaua maisha ya mtu, inaweza ikadhoofisha maisha ya mtu, kwa sababu damu ni uhai. Sema damu ni uhai. Haujasema. Haujasema. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 4:10 anasema, akasema umefanya nini? Kwa sababu sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Inua mkono sema sauti ya ndugu yako inanililia. Haujasema. Ninakufundisha, haujasema. Geukia mtu mwambie sauti ya damu inalia. Mwambie damu ina sauti. Damu inaongea. Haleluya. Hapa tunaona watu wawili, mmoja anaitwa Kaini, wa pili anaitwa nani? Abeli. Wakiwa wawili hivi kichakani, Kaini akachukua upanga akamuua Abeli. Wakiwa wawili, Adamu hayupo au hayupo. Alipokata kichwa, ile damu ikamwagika katika ardhi, ardhi ikameza ile damu. Alafu Mungu akiwa mbinguni akasikia ardhi inalia, kilio cha damu katika ardhi kinaanza kulia, Kaini ameniua, Kaini ameniua. Kwa nini ameniua? Kwa nini ameniua? Kwa nini ameniua? Mungu akashuka kutoka mbinguni akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kwa sababu nasikia kilio katika ardhi. Hii ardhi tunaokanyaga ina masikio. Hii ardhi tunaokanyaga ina kinywa. Hii ardhi inaweza kumeza. Hii ardhi inaweza kuongea. Ardhi ikaanza kuongea, damu katika ardhi ikaanza kuongea, ameniua, ameniua, ameniua. Ndio maana Biblia inasema damu ya Yesu inaonena mema kuliko damu ya Abeli, kwa sababu ile ya Abeli ilinena laana, ilinena uchungu. Damu inapokuwa imemwagika katika ardhi ina tabia ya kuongea, ina tabia ya kunena. Sasa mtu anapoenda kwa mganga akachinja mbuzi muda wa Krismasi, na hiyo mbuzi ikawa ina malengo mengine kabisa, ya kwamba hii mbuzi inasimamia familia ya mtu fulani, ya kwamba hao watu wanakaa Dar es Salaam, tunapochinja mbuzi hii inachinjwa na majina ya ile familia. Unakuta sasa ile mbuzi inaelekeshwa ya kwamba hawa hawatawahi fanikiwa. Si kila siku watakaokanyaga ardhi ya Tanzania, waende mkoani, waende mjini, damu ianze kuzungumza katika ardhi. Sasa ukianza kutokea, uanze kukanyaga eneo fulani, damu inaanza kuongea, huyu hawezi kufanikiwa, huyu hawezi kuzaa, huyu atagongwa na gari, huyu atakufa, kwa sababu damu iliyomwagika inaweza kuongea. Damu pekee inaweza kuongea mazuri ni damu ya Yesu pekee, lakini damu za ng'ombe, damu za mbuzi, damu za watu zinaweza kuathiri maisha yetu, zinaweza kuathiri maisha ya watoto wetu. Kuna watu wametolewa kafara za damu hapa, ya kwamba huyu hatawahi olewa. Na hivyo utakuta kwamba wakati unapata mchumba, wakati ndio unataka kuolewa, ile damu inaanza kuolewa, huyu hatawahi olewa, ule uchumba unavunjika. Wakati ndoa inataka kunawiri na kupata watoto.
Hii ndoa haitasimama. Lakini leo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, tunaenda kunyamazisha damu zote zinaongea kinyume chako. Sema amen. Kanyaga chini, sema leo kila damu inaongea kwa ardhi ya Tanzania leo inanyamaza kimya. Ni damu ya Yesu itaongea tu. Piga kelele, sema amen. Sijasikia amen ya watu wanaonielewa ndani ya nyumba hii leo. Ninasimama hapa kama nabii wa madhabahu Jumapili ya kwanza nitamke mwaka 2018, kafara zilizotolewa mwaka jana leo tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wakipanda gari damu zinaenda kuongea ya kwamba huyu hii gari ianguke na fulani afe katika ajali hii. Kuna watu damu zinaanza kuongea ya kwamba hii ujauzito utoke. Kuna watu damu zinaanza kuongea ya kwamba hii kazi iishe. Kuna watu damu zinaanza kuongea ya kwamba huyu agongwe na gari. Lakini mwaka huu damu ya Yesu itaingilia kati katika jina la Yesu. Ukifanya biashara maeneo ambao kumetolewa kafara ya damu, ya kwamba damu hiyo iliyotolewa ni kwamba hiyo damu itakuwa inanena ya kwamba mtu yeyote ataweka biashara kwa duka hili, hiyo biashara iishe. Kwa hivyo ukiweka biashara, ile damu inaanza kuongea, mtu yeyote atakayeweka biashara hapa iishe. Damu ikiongea, ardhi inakubali, biashara inaisha. Ukinunua kiwanja mahali paliotolewa kafara, kinaweza kuwa kiwanja kile kilitolewa kafara ya kwamba mtu atakayejenga nyumba katika kiwanja hiki awe anaumwa mara kwa mara, na hivyo unajenga nyumba. Mbeleni wakati ulikuwa chumba cha kupanga ulikuwa hauna magonjwa, lakini pale tu umehamia chumba chako magonjwa yanaanza, matatizo yanaanza. Sasa hata unafikiria kuuza kile kiwanja, sikia nikwambie mpendwa, hautauza kiwanja chako. Vile tutazungumza ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ni zaidi ya damu ya mganga wa kienyeji. Damu ya Yesu Kristo ni zaidi ya damu ya watoto wachanga. Damu ya Yesu Kristo ikiongea, imeongea. Inapoongea dhambi zinafutwa. Inapoongea laana inaondolewa. Inapoongea ajali inafutwa. Wenye kushangilia damu ya Yesu iongee kwa ajili yao. Piga kelele, sema fire. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kanyaga chini mguu mmoja, sema leo. Kanyaga chini mguu wa pili, sema leo. Damu ya Yesu iongee. Salimia mtu mwambie leo damu ya Yesu iongee. Salimia mwingine mwambie leo damu ya Yesu iongee. Hata kama walienda Simba wana wakamwaga damu, tunazungumza damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema leo damu ya Yesu itaongea. Haleluya. Mungu aliniambia kila mtu atakayeingia ibada ya leo atamtia alama kwa damu ya Yesu. Kila mahali utapita damu ya Yesu itaonekana. Ninatabiri na kutangaza damu ya Yesu ionekane. Ukitoka ibadani damu ya Yesu ionekane. Uso wako na usofia kwa damu ya Yesu. Miguu yako na isofia kwa damu ya Yesu. Ayayayaya, hujanielewa. Ile damu ilimwagika kutoka mikononi itanena mema kwa mikono yako. Ile damu iliyotoka kichwani itanena mema kwa kichwa chako. Ile damu iliyotoka mbavuni itanena mema kwa mbavu zako. Ile damu iliyotoka miguuni itanena kwa miguu mema. Sema fire. Sema damu, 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 damu. Haujasema, sema damu, damu, damu. Inua mikono, sema leo kafara zote. Simama, sema leo kafara zote zilizotolewa na babu yangu na bibi yangu ili kunizuia leo nafuta. Haya, kufuta kwa damu ya Yesu. Haya, kung'oa kafara. Haya, kufuta kafara, futa kafara, futa kafara za damu. Rabashakata, rabashakata. Nataka kuona watu wanaomba. Rabashakata, rabashakata, rabashakata.
Yesu. Anza kubadilisha laana ya ukoo. Anza kubadilisha laana ya ukoo. Anza kubadilisha laana zilizotamkwa. Rabashakata. Rabosheketekesekete. The blood. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Kepakasakatakasa. Lindakasakatakasa. Leo nanyamazisha sauti ya damu inaongea, damu yoyote inaongea kwa ardhi kinyume changu. Leo nanyamazisha hiyo damu kwa jina la Yesu. Nanyamazisha kila kafara iliyotolewa kinyume changu mwaka huu. Damu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, ya mwanadamu haitaongea, haitaongea. Ya Yesu itaongea, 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 itaongea. Shangilia jina la Yesu Kristo. Yes. Keti kwa kiti chako. Kitabu cha Mwanzo 4:11. Mwanzo 4:11 inasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako mkononi. Damu ya Abeli ilipomwagika, Mungu akasema umelaaniwa katika ardhi. Kuna watu katika ardhi hii ya Tanzania wamelaaniwa na hivyo hawawezi kujenga nyumba. Kuna watu wametoa ujauzito. Kuna watu walikuwa na ujauzito wakatoa. Kutoa ujauzito ni kuua, kuua kiumbe kisio na hatia. Kuna watu wametoa mimba moja, wengine mpaka 10. Kuna wanandoa walikubaliana watoe ujauzito, ni kuua. Kuna mabinti walitoa ujauzito, na hivyo ile damu ilimwagika siku unatoa ujauzito inaongea katika ardhi. Damu ya ujauzito uliotoa inaweza ikaongea katika ardhi. Ninapoongea mwanamke kutoa ujauzito, mwanaume anaweza kusema mimi hainigusi. Inakugusa sana, kwa sababu hakuna ujauzito pasipokuwa na mwanaume. Mwanaume anapoachilia mbegu zake za kiume, aidha anazimwaga chini au anazimwaga kwa mwanamke, ni damu. Zile mbegu ni uhai, zile mbegu ni watoto. Kwa hivyo zinaweza kuongea, ni watoto wale wanaweza wakanena, wanaweza wakazungumza na maisha yako ikafilisika, wanaweza wakaongea. Damu ina tabia ya kuongea. Damu ya Abeli ikaanza kuongea. Mungu akasema umelaaniwa wewe kwa sababu ya damu iliyomwagika katika ardhi. Familia nyingi tuliyozaliwa ni familia ambao zimemwaga damu nyingi sana. Kafara nyingi zimetolewa. Kuna ile kula kuku kama kuku, lakini kuna kuchinja kuku kama kafara. Kuku wa kula anapochinjwa hakuna maneno inaambatanishwa na ule kuku, lakini kuku wa kafara anapochinjwa anaambatanishwa na maneno. Kuna maneno yanazungumzwa. Sasa kuna watu wamefungwa na kafara. Wengine walipeleka kafara hizo wenyewe, wengine wametolewa na watu wengine wenyewe. Sasa unaona ardhi inaanza kuongea ya kwamba huyu hatawahi fanikiwa. Na hivyo utajaribu kufanya biashara, biashara inaisha. Utajaribu ndoa, ndoa inaisha. Utajaribu kufanya kitu chochote, kitu kinakataa. Kwa sababu kuna damu zinazungumza. Kuna damu inazungumza Laana. Kuna damu inazungumza ufeli mitihani. Kuna damu inazungumza usifanikiwe kimasomo. Mtu anaweza kwenda Bagamoyo akapeleka kuku. Nilipokuwa naomba, Mungu alinionyesha kuna mwanamke mmoja ameenda akapeleka mnyama kwa mganga wa kienyeji wakachinja. Mtu anapopeleka, kama unaitwa Joyce, ina maana ile kuku inapochinjwa hawaiti kuku, bali wanasema tunamchinja Joyce, tunamchinja Grace. Na kama wanapeleka kwa ajili ya biashara, wanasema tunachinja biashara yake ya duka la dawa. Na pia unaweza kukuta ukienda kazini ukakuta ndege amekufa mbele ya biashara yako, kuna kafara imetolewa hapo. Unaweza kukuta umbwa amekufa nje ya mlango wako, usichukulie kawaida, kuna kafara imetolewa hapo. Unaweza kukuta paka ameuawa akawekwa mlangoni kwako, usichukulie kawaida, kuna kafara huenda ikawa imetolewa hapo. Kila tukio unaloliona kuna kitu kimetendeka ulimwengu wa roho. Na hao watu ambao hawajaokoka, washirikina, wanafanya vitu kwa kuvitamkia. Vile wanatamkia vitu hivyo, ndio maana utaona mtu anaenda kwa mganga, anaambiwa chukua nasi, anachukua nasi, anaambiwa nenda njia panda, anaenda njia panda, anaambiwa unataka huyu mtu ndoa yake ifanyikaje? Anasema nataka ndoa ya Joyce ivunjike. Anachukua nasi, anaenda njia panda, anasema Joyce, Joyce, ndoa yako ipasuke. Anaangusha nasi, ile nasi inapasuka. Nasi ikisha pasuka, asubuhi ukiamka unakuta vipande. Kuna kitu kimetendeka ulimwengu wa roho. Utakuja kugundua huyu Joyce baada ya miezi 2, mwezi mmoja, ndoa yake inavunjika. Kumbe kuna mtu alivunja nasi mahali fulani, na alivunja kwa jina lako. Leo ninataka tukavunje aliyekuvunja katika jina la Yesu Kristo. Sijasikia imeni ya ngurumo hapo. Leo nimekuja na sura ya kazi. Leo sitahurumia hata kama ni mama yako. Kama walivunja nasi leo tunawavunja leo. Nasema leo tunawavunja. Inua mikono, sema leo kila nasi iliyovunjwa ili kuvunja biashara yangu leo, fire! Piga kelele, sema fire! Piga kelele, sema fire! Sema kwa jina la Yesu, popote walienda njia panda, wakatoa kafara, wakatoa mnyama, wakatoa ndege, wakatoa ndege, wakachinja ndege, popote walivunja chupa, walivunja mayai, kwa jina la Yesu leo hayo mayai vile ilivunjika, aliyeyavunja avunjike yeye mwenyewe, avunjike yeye mwenyewe. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Leo ninasikia ulimwengu wa roho, kafara zinavunjika kwa jina la Bwana. Leo kafara zinavunjika. Kama kuna mayai yalivunjwa, leo nayafuta kwa damu ya Yesu. Nasema mayai waliovunja watavunjika kama mayai hayo. Laana waliokutamkia itawarudia. Wenye kushangilia wanapokea neema hiyo. Piga kelele, sema amen. Sema mwaka huu kafara yoyote iliyotolewa ili nisiwe na mafanikio, naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Kila damu inayozungumza laana, hiyo damu inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya. Haujasema, sema inyamaze kimya. Sema damu za wanyama, za wanadamu zinyamaze kimya, zinyamaze kimya, zinyamaze kimya. Kama unaamini, shangilia jina la Yesu Kristo. Makofi. Piga Piga sauti ya kishindo, piga sauti ya kishindo, toa sauti ya kishindo. Ninapoongea damu zinaanza kuvunjika sasa hivi. Ninapoongea kafara zinaanza kuvunjika sasa hivi. Kuna watu walikuwa wametolewa kafara, lakini kifo kinaahirishwa sasa hivi. Kifo kinaahirishwa sasa hivi. Kifo kinaahirishwa sasa hivi. Kafara inakuwa batili sasa hivi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Nyosha mikono juu. Kuna watu 38 walitolewa kafara kwa mganga, na wengine wao walipata meseji yangu ya kwamba kuna kafara zinaongea. Dakika hii utasikia kizunguzungu, wengine wataishiwa nguvu, wengine watajikuta chini wanagaagaa. Vile utaona unagaagaa, ndivyo mganga anagaagaa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninainua mkono wangu juu, ninashika mateka huyo mganga. Mganga wa Tanga namshika mateka, mganga wa Iringa namshika mateka. Kafara ya damu ndio hiyo imeanza kupiga kelele. Walete mbele, wako 39. Laposha kakakatapa riposha katakakataka rikakataka, wako 39. Hao walipangiwa kufa mwezi wa 4, lakini kwa damu ya Yesu ninavuta hizo kafara. Lete mbele, weka kwa msalaba kwa jina la Yesu. Kwa jina hawataweza kukaa. Watu 36 hawataweza kukaa, wanaanguka chini ukiwaleta mbele, wanaanguka chini ukiwaleta mbele. Ora baba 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 baba, ora baba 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 baba, ora baba baba baba. Ninatuma malaika wangu, ninatuma malaika wangu, ninatuma malaika wangu. Angalia moto, angalia moto hapo katikati, angalia moto pande hii, angalia moto hapo, angalia moto hapo. Ulipata meseji yangu, maana yake wamechinja kwa ajili yako. Piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo. Lesekete, lekekata, lipakasa. Ulipata message, usikae, usitulie, usitulie, usitulie. Ninashambulia hiyo kafara. Angaika mahali ulipo, angaika mahali ulipo. Kuna watu wa Iringa hapa, kuna watu wa Sumbawanga, kuna watu wa Mbeya. Labashataka, lasototeka, likabashata, loboshekete, lababababa. Yes, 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 yes. Angalia kafara zinafutwa, angalia kafara zinafutwa, angalia kafara zinafutwa. Naongea na mtu aliyepata message yangu. Ulipokuwa nyumbani, Mungu alinionyesha tarehe 25 wamekufanyishia kitu kibaya. Piga kelele mahali ulipo, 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 piga kelele mahali ulipo. Enyi majini, maruani, makata, piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo. Ninakuona ewe pepo, ninakuona. Chomoka, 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 chomoka. Kila mmoja inua mikono juu, sema ewe kafara, toka nje, toka nje, toka nje. Piga kelele mahali ulipo. Ratakasata, rakoshatoto, likakasakato, libabababashakato, likarabashakataza. Angalia hawa, angalia nguvu za giza zinatoka, zinatoka, panda juu, zinatoka kwa jina la Yesu. Roho za misukule, roho za mizimu, nguvu za giza, nguvu za giza. Angalia hapo, asije akavunja viti vyote. Angalia huyu hapa, angalia huyu hapa, anatoka Simoni, anatoka Simoni, anapigana, anatoka Simoni. Mwachie, mwachie, vile anafanya ndivyo anatoka. Hayuko hapa Tabata, yuko Iringa. Anatoka Simoni, anatoka Simoni, anatoka Simoni. Angalia, anaweza kukupiga. Anatoka Simoni, anatoka Simoni. Sema njoo, njoo. Ita jina lako, sema njoo. Kama unaitwa Jeni, sema Jeni njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. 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 Rabashatatatata. Inua mikono, acha kupigana, acha kuomba ukipiga makofi, acha kuomba ukipiga makofi. Rasatatatata. Ninavunja mipaka, ninaenda nchi ingine. Kuna mtu ametolewa kafara, ninaona Zambia kuna kafara ilimwagika.
Zambia, ninavunja hiyo kafara kwa jina la Yesu. Ninavunja hiyo kafara kwa jina la Yesu. Ninavunja. Inua mikono hapa mbele, sema njoo, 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 njoo. Sema roho ya uchawi, vifungo vyote vya ushirikina katika, sema nakata minyororo yote kwa jina la Yesu. Acha kukata ukipiga makofi, acha kukata ukipiga makofi. Piga makofi, piga makofi, wapige wachawi, wapige wachawi, wapige wachawi, wapige wachawi, wapige wachawi. Rabashakata, rabashakata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napasua makaburi. Hao wako chini, usiamshe, usiamshe, ngoja wakae hapo, wanahudumiwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu saba, watu saba, familia yenu ina mganga wa kienyeji. Huyu mganga wa kienyeji amewafunga. Kwa jina la Yesu, mahali ulipoitika, kwa jina la Yesu, wamewatengenezea magonjwa, ninampasua huyo mganga. Piga kelele uende. Hapo katikati kuna mwanamke ana pepo saba. Kwa jina la Yesu nakuita, piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo, piga kelele mahali ulipo. Acha kuhangaika, angalia, angalia roho ya nyoka inaanza kuhangaika, inaanza kuhangaika. Sema njoo, njoo, nyota yangu njoo. Anza kuita nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo. Anza kusema nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo. Ita kwa nguvu, ita kwa nguvu. Ninavunja kafara za damu, ninavunja kafara za damu, ninavunja kafara za damu, ninavunja kafara za damu, navunja matambiko, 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 matambiko. Yes, zungusha, zungusha. Likarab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 a. Likarabababababa. Sema njoo. Kama ni biashara unasema biashara njoo. Kama ni ndugu zako waite majina, waite ndugu zako majina, waite ndugu zako majina, waite ndugu zako majina, waite njoo, waite njoo, waite njoo. Kama anaitwa Jane, muite Jane, mwambie njoo. Kama anaitwa Margaret, muite Margaret njoo. Kama walio nyumbani, tunawaita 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 walio nyumbani. Njoo, njoo. Endelea kusema njoo. Hata hapo nyumbani mnaoniangalia mkiwa nyumbani, tunawaita wote waliokamatwa nyota zao, waliokamatwa afya zao, waliokamatwa maisha yao. Njoo, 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 njoo. Kila madhabahu iliyofungia nyota za watu, kila madhabahu iliyofungia nyumba za watu, kila madhabahu iliyowekwa nyota za watu, pesa zako, pesa njoo, pesa njoo. La ba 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 ba. Wote walioshikwa makaburini, wote waliowekwa makaburini, tunawaita, tunawaita, tunawaita. Thank you, mighty God. Thank you, Jesus. Nyosha mikono juu. Baba wa mbinguni, Baba wa milele, kila mamlaka inahusuia watu hao wa kufanikiwa, ninaivunja Jumapili ya leo. Kila mamlaka ya kiroho, kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kiganga, kila madhabahu ya kishirikina, ninaivunja siku ya leo. Ninavunja madhabahu ya ushirikina, ninavunja madhabahu ya kuzimu, ninavunja madhabahu ya uganga, ninavunja madhabahu ya kuzimu. Inua mikono, sema leo, kila madhabahu inaonizuia vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika leo. Kila madhabahu inaonizuia vunjika leo, vunjika leo. Kila madhabahu inaonizuia vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ufahamu wangu popote umewekwa, hela zangu. Inua mikono juu, sema kila kafara iliyotolewa ili tufe, kafara ya kifo cha mapema, leo naivunja, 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 naivunja. Nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya kifo, nakataa roho ya utasa, nakataa nguvu za giza zinaonifuatilia zimevunjika. Nyosha mikono yako juu. Unashika hela, hela zinapeperuka, haujui hela zako zinaendaga kila mwaka, hela zako haujui zinaenda wapi. Hata ukishika hela namna gani, mwisho kabisa zote zinapeperuka, unabaki una hela, umeajiriwa, una biashara, lakini unashika hela haikidhi mahitaji yako. Na hata ukishika namna gani, kuna kitu kitakuja kinapepetua yote, unabaki zero. Kama naongea na wewe uko hali hiyo, njoo hapa mbele uinue mikono niombe. Yesu. Kila mamlaka ya ulimwengu wa roho inayotumiwa kuzimu kuiba hela yangu, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo kwa jina la Yesu. Unapiga makofi kila mtu kwa nguvu. Sema kuanzia leo, kila roho ya kuzimu inayochukua hela yangu kwa mazingira, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo. Kila roho iliyo ndani ya duka ninaofanyia kazi ambayo imetumwa kufilisi maisha yangu, naivunja leo, naivunja leo. Mamlaka zote za kuzimu zivunjike leo kwa jina la Yesu. Anayetumia hela yangu hiyo madhabahu ivunjike. Huu mwaka hela yangu haitaisha. Huu mwaka hela yangu itanisaidia, itanisaidia, itanisaidia. Huu mwaka hela yangu haitatawanyika. Huu mwaka hela yangu nitajenga nyumba, nitanunua kiwanja, nitaendesha gari, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mamlaka ya kiroho iliyotumwa na mganga, iliyotumwa na mchawi, ninaivunja, ninaivunja. Nafungua mikono yangu leo, nafungua mikono yangu. Weka mikono kichwani, sema kuanzia leo mawazo yangu hayataibiwa, hayataibiwa. Mawazo yangu yatathibitika. Nitapewa wazo la utajiri, napewa wazo la utajiri. Chochote nitafikiria kukifanya lazima kifanikiwe, kifanikiwe, kifanikiwe. Adui wa mafanikio atawanyike, atawanyike. Patie Yesu makofi ya juu.